Huyu daktari sijui anapima vitu gani? Nataka nijue tu kitu ni kimoja. Rozi nimeungua na ngwengwe ama ni mzima? Hayo mambo mengine hayo hata sitaki kuyasikia. Haja niambie tu. Manake hapa nakufa na mweweseko. Huu mweweseko ambao niko nao, sijui niseme hata ni kitu gani. Jamani, mimi Rozi nilitoka na wapi na kwenda kumbaka huyu Bili? Sasa hivi hata ningekuwa sijapata moto kama nilivyopata sasa hivi. Na hata Dadija nimemwambia sasa aniangalie, aniambie ninao ama sina. Dadija ameniambia nije nipime. Ina maana yeye hajui kumhakikisha mtu kwa macho. Mbona sisi tulikuwa tunajua tu kwa macho? Au Dadija na yeye anao? Mbona hakuniambia kunimalizia tena? Sijui nikimbie, sijui nikae, nisubirie majibu.
Yaani wewe mwanamke, badala ya kunipokea na kusema pole mume wangu, hilo jicho unaloniangalia utasema nimekuulia sijui kitu gani. Eh? Hivyo ndivyo watu wanavyopokea waume zao. Ndio maana wasichana wadogo wanawashinda. Unakaa unaniangalia hivyo, hata salamu hakuna. We mama Bili, nimekufanyia nini? Kwa nini uniangalie kwa jicho baya hivyo, kama vile nataka kukuua? Eti sikiliza nikwambie, we mwanamke, mimi sitaki masuala ya kisirani, kwa sababu una kisirani Januari mpaka Disemba. Hicho kisirani chako unaweza kuendelea kukaa nacho. Mimi kwa sasa nataka nipumzike na sitaki kuona mtu yoyote huku chumbani, kwa sababu mimi sijaita mtu yoyote, na unaweza ukakaa huko na hao watu wako ambao umezoea kupigishana nao kelele, lakini sio mimi.
Wewe wacha kujidai ni mwerevu sana. Yaani unajidai kwamba ni mtu ambaye amenyoka. Unanipiga kona kona nyingi wakati unatembea na watoto wadogo. He. Na kama ni kweli, ni kweli utanitambua. Hebu niambie, huyu Adija kwa nini ameniita mimi mke mwenzake? Kwa nini ameniita mimi mke mwenzake? Papa Bili, umelala na wali wako? Nakuuliza tu uniambie, manake hizi haibu ndogo ndogo Baba Bili, sitaki kuzibeba. Niambie kama umelala na wakwe zako nijue, maana sikuelewi. Na haya maneno ninayotupiwa tupiwa na watoto wadogo ya kazi gani? Hebu niambie.
Angalia namna unavyonikosea adabu. Kweli unaniuliza swali la kijinga namna hiyo? Mimi Baba Bili nawezaje kufanya mambo ujinga hivyo? Wewe unaniona naweza nikawa ni mume wa Adija? Adija si mtoto mdogo, Adija si mtoto wangu eh? Mama Bili, usinikosee adabu. Nahisi kama unataka kurudisha nyumbani kwenu, kwa sababu hivi vitu ambavyo unaniambia, hivi vitu unavyonieleza sivielewi, na naona unakiuka maadili ya mke kwangu. Unaniletea mambo ambayo mi mwenyewe siyaelewi eh? Yaani mmekaa mmepiga huko umbea wewe na Adija, kwanza mmekutana naye wapi? Nikuulize tu, kwa nini wewe na huyu Adija mnapenda kupambana kama mtoto mdogo mwenzio eh? Eti shida ni nini? Yaani hata watu wakikusikia wanajua kabisa wewe una matatizo, kwa sababu wewe unapambana na watoto wadogo ambao wamekuzidi wewe umri. Hebu niambie, huyu Adija mmetoana wapi?
Baba Bili, mimi nimekuuliza kitu kimoja tu. Baba Bili, usijidai wewe ni mjanja sana na unajua kuruka kuliko wanaume wengine wanavyorukaga. Mimi nimekuuliza, Adija alikuwa ni mke wako ama ni nani? Hayo mambo mengine ambayo unaniambia kimepanda kimeshuka, sitakiwi kujua na wala sitaki kujua. Mimi nikigombana nao jua nagombana nao kwa matatizo. Mimi sio mwenda wazimu, sio mwenda wazimu hata kidogo. Eti nigombane na wali wana wangu alafu uje uniulize maswali. Nataka kujua ulitembea na Adija. Adija ni mke wako? Na kama ni mke wako, nataka unirudishe kwetu sasa hivi na ukanitolee pesa yote ambayo umefanya nayo, umenichezea na kunichakaza.
mpaka nimezeeka kwa hatua hii. Nataka uitoe kabisa, umkabidhi wote yoyote utakayemkuta kwetu.
Adija mwanangu, mara umekuja. Yaani nilikupikia chakula kinakaribia kupoa, yaani nikawa na kusubiri, nasema Adija atakuja muda gani aweze kula. Yaani nimepika kama unavyonijua mjomba wako Wilfred, kidogo ni ungia huko na vidole kwa jinsi utamu wa chakula ulivyo. Adija, unajua wewe ni mbarikiwa sana eh? Na unajua wewe ni mtoto ambaye umebarikiwa, ambaye unawatunza vizuri wazazi wako, na ndio maana mimi nimepika, yaani nimepika kweli kweli. Adija, wewe unatutunza vizuri na sisi tunataka tuanze kukutunza, na ndio maana leo sijawahi kuingia jikoni tokea nioe, hata niwe na ujana wangu, lakini leo nimeingia kwa sababu Adija, wewe ni mtu muhimu sana, lazima utunzwe, tena utunzwe vizuri.
Mjomba, hebu sema, unataka kuniua? Wewe ukapika? Ukapika vitu gani? Na nani amekwambia upike? Mama yuko wapi? Sikiliza nikwambie mjomba, hicho unachotaka kuomba we sema. Habari za ukapika ukaenda ukanini? Mjomba, na kujua huwezi kupika hata kuchemsha maji tu ya kwako ya chai huwezi. Unawezaje ukawa umepika? Hicho chakula kitafaa kula? Au sasa ndo umesha bonda bonda sasa? Ndo ushachezea chakula tena? Eti mjomba, hizo nguvu za kupika ungeenda kumpikia shangazi yangu kijijini? Sio uzitumie kunipikia mimi. Na siwezi kukaa na kusubiri eti wewe unipikie. Mjomba, we sema tu hicho kitu ambacho unakitaka niweze kujua kama naweza kukupa ama siwezi kukupa. Umesikia mjomba? Mambo ya upishi achana nayo.
Wala siombi kitu, yaani unajua kabisa, yaani haya ni mapenzi kutoka moyoni, yaani jinsi ambavyo umetutunza. Na mimi ikaniingia rohoni nikasema, huyu mtoto mbona anazunguka sana, anatujali kweli, kwa nini na sisi tusimjali eh? Adija, sasa sikiliza nikwambie mjomba, yaani mimi nisichotaka, yaani tokea siku umetamka lile sindano, sikufichi, usiku silali, yaani naweweseka, naruka huku na kule, yaani najaribu kuangalia kushoto na kulia, pakutokea sipaoni. Nikasema kwa nini nisizungumze na Adija, kwa sababu bado napenda kukaa hapa mjini. Yaani kamji ni katamu, ni katamu. Siko tayari kuweza kuondoka kwa sasa, na ndio maana nikakuomba Adija, sitisha sindano mama, sisi wengine tutakufa na kihoro. Adija,
Aha, hapa sasa umenena. Umenena mjomba. Nimejua tatizo ni nini. Mjomba, najua huwezi kufanya kitu eti kwa sababu ya Adija eti uniambie kwamba umepika mpaka kidogo ungie vidole. Eti kwa sababu tu umenipikia unanipenda. Mjomba, kuna kitu ulikuwa unataka na sasa mjomba umezungumza. Wacha nikwambie. Kama ni kupimwa, mjomba, sindano ya kupima haiui. Ninachotaka ni kila mtu aweze kutambua afya yake na aweze kujua ni aishi vipi. Sio kwa kuninyoshea mimi kidole. Adija, mimi naijua afya yangu. Na ninachokitaka tunapima wote. Mimi, wewe na mama. Kila mtu anaijua afya yake. Tukishajua afya zetu, tunajua namna gani ya kuweza kuishi, aidha tukiwa na maambukizi ama la. Mjomba, wewe huoni kitu kizuri kama hicho kinachokupa kihoro nini wewe?
Hadija mjomba wangu, sikiliza nikwambie, wacha kunilaza macho wazi na mawazo. Mimi nimekuambia hiyo sindano, yaani hata kijiti kidogo tu kikinigusa na waweseka, siku siwezi kulala. Mjomba wako itakuwa ni sindano? Hapana Adija, mimi nikichomwa sindano nikiwa mdogo nilikuwa na furaha, navimba kichwa, navimba mwili, yaani na furaha. Unaniona hapa nilipo eh? Naongezeka nakuwa mara tatu ya nilivyo, na kupungua kwangu ni mwaka mzima sasa. Hadija, huoni kwamba mama utakuwa umeniletea matatizo? Nikuulize tu mwanangu, Kwani kuna ulazima gani sisi wazee tupime? Si upime wewe, inatosha kwa ajili ya familia. Eti kwani lazima tuende wote? Hadija mama.
He, we mwanamke, nimekuja kuzijua mbivu na mbichi. Manake nakuona kwenye vikoba huhudhurii tena baada ya kukimbia na pesa zetu. Unategemea hizo pesa zetu si tunazipataje? Manake mbio ambazo umetoka, sijui kama kuna mtu wa kutulipa hizo pesa zetu. Na sitokaa hapa niangalie pesa yangu ikiwa inapotea. Utapoteza pesa watu wengine, lakini ya kwangu, he, unijui vizuri. Mama Hadija ndo mie, utalipa pesa zetu. Teresa, sikukutuma uje ukope pesa letu tena, umekuja kukopa kwa jina la mjomba, alafu unaniambia pesa iko nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu mjomba ndo pesa. Aliyekuambia kwamba mjomba ana pesa na utalipa, utalipa tena utalipa, na wala hata sitokufumbia macho. Usipoteze muda na wakati wetu, tumeshapanga pesa zetu, kitu ambacho tutafanya nazo. Utapoteza za wanakikundi wengine, za kwangu mimi Mama Hadija hutopoteza na hutokimbia nazo. Utanipa pesa yangu. Sasa unataka pesa nizipate wapi? Nazipata wapi hizo pesa? Mjomba wako ameniacha, hakuna mwanaume ambaye ananitaka baada ya kutembea na yule mzee. Sina mahali pa kutoa pesa. Teresa, niko tu hivyo nabangaiza. Subirini, nikibangaiza nikipata ndo nitakuja kuwapa pesa yenu. Sasa mkiwa mnanifuata kila wakati, nakosa hata utulivu wa kulipa hizo pesa. Hivi ni vikoba vya kusaidiana au vya kuua watu? Daktari, afadhali umekuja. Yaani hapa nilipo nilikuwa karibu nishushe kamkojo. Yaani hapa kamkojo kabisa kalikuwa kanataka kupita mrananga Yesu kirwalele. Hebu niambie daktari, au majibu umeyakutaje? Nina ngwengwe, nimeungua ama niko mzima?
Tulia Rosie, hata kama ukikutwa nao bado hiyo sio sababu ya kufa.
Nimetulia daktari. Hebu fungua iko kitabu, fungua iko kitabu daktari, hebu nieleze. Nieleze sasa. Yesu, yeui.
Majibu yako yanaonyesha kwa kweli